Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie hujambo. Natumai umzima ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikueleze vile mambo yalivyo, mabadiliko vile yalivyo, haswa katika sekta ya siasa. Rigathi Gachagua ambaye ni kiongozi wa chama cha DCP na aliyekuwa rais ambaye ni kiongozi wa chama cha Jubilee Uhuru Kenyatta kuungana pamoja ili kumuondoa Rais William Ruto mamlakani. Nani amezungumza na sababu ni zipi zinaenda kuchangia haya yote kuafikiwa? Nitakueleza katika kada hii. Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Lakini kuna ombi moja tu kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Na wale ambao ni wageni, karibu pasipokuwa na uoga, ikiwa hauja subscribe na kusiki heshima ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Karibu ili tusonge mbele pamoja. Naomba niweke kanda ambayo inaenda kuunda msingi wa yale ambayo tunaenda kuzungumza haswa katika kanda hii. Hii sauti ni ya mwenyekiti wa chama cha Jubilee, anaitwa Saitoti Torome. Tusikize vile anasema ya kwamba Jubilee, chama cha Uhuru Kenyatta, kiko katika mrengo wa upinzani ambao unahusisha Rigathi Gachagua, Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa na George Natembeya na wengine na hata Justin Muturi. Pia anasema ya kwamba Jubilee iko katika mrengo huo, wanaendelea kujadiliana. They are in negotiation to make sure they are united. Na Jubilee is part and parcel of united opposition. Na hakuna shida yoyote kati ya chama cha Jubilee na DCP. Tusikize.
I, as the chair of Jubilee, I have been representing Jubilee in opposition talks and even opposition road shows. Jubilee is a founder member of United Opposition, and we are still at the initial stage of concretizing the United Opposition, because we have been to Tseikuru, we have been to Machakos, Mombasa, Narok.
Yes.
I have all been representing Jubilee. So Jubilee is a member of the United Opposition. So Jubilee is part and parcel of United Opposition.
Sauti hiyo ni ya Saitoti Torome ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Jubilee. Umesikiza vile ameweza kuzungumza yeye mwenyewe na alikuwa anahojiwa katika televisheni moja humu nchini. I want to put this into perspective so that we can understand the context that is within Saitoti Torome's sentiments politically. Chama cha Uhuru Kenyatta na DCP kufanya kazi pamoja inamaanisha nini? Point number 1, Mount Kenya is not divided. Kuna wale ambao waliona ya kwamba baada ya Jubilee kufufuliwa tena wakati walikuwa na mkutano wa NDC Ijumaa wiki jana, eti sasa Jubilee inaenda kuleta mgawanyiko haswa katika kura za eneo la Mlima Kenya kwa uwepo wa chama cha Rigathi Gachagua DCP. Lakini sasa vile amezungumza ni ishara tosha. Jubilee inaenda kushirikiana, Jubilee iko katika mrengo wa upinzani, Jubilee na DCP, Rigathi Gachagua na Uhuru Kenyatta wanaenda kuungana na kufanya kazi pamoja katika uchaguzi ujao mwaka 2027, na lengo lao katika mrengo wa upinzani ni kuhakikisha ya kwamba wamemuondoa Rais William Ruto kwa kiti kisheria kupitia kura za 2027. Kwa hivyo inamaanisha wale ambao wanajadiliana na kusema hapa na pale kwamba Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua hawapo pamoja kisiasa ni ishara tosha kulingana na vile Saitoti Torome amezungumza, ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Jubilee na amekuwa akihudhuria mikutano yote ambayo inaitishwa na mrengo wa upinzani. Ni ishara tosha huenda Jubilee na DCP hakutakuwa na shida yoyote, na Uhuru Kenyatta na Rigathi Gachagua wataungana kuhakikisha kwamba wako na lengo moja haswa katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Na wakati anazungumza hivyo ni ishara tosha kwamba Ikiwa Jubilee itamuendorse Matiang'i kupeperusha bendera katika chama hicho, huenda watanegotiate. Ndio maana wanasema ya kwamba wanaendelea kwa majadiliano. Huenda Matiang'i atapeperusha bendera katika mrengo wa upinzani kuwania kiti cha urais, you never know, ama Stephen Kalonzo Musyoka. Lakini tunaona hao viongozi wawili, huenda mmoja wao atasimama kiti cha urais, kwa sababu Rigathi Gachagua yeye mwenyewe alisema ya kwamba is going to sacrifice to make sure Ruto is a one-term president. Tusikize.
And we shall make whatever sacrifices necessary. We are part of this team and we will walk this journey together to liberate this country, to make sure that William Ruto is a one-term president.
Sauti hiyo ni ya Rigathi Gachagua, kumaanisha ambitions zao kila mmoja anaenda kuziweka kando. Yule ambaye atachaguliwa kupeperusha bendera katika mrengo wa upinzani lazima atashinda katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Point number 2, Jubilee na DCP kufanya kazi pamoja inamaanisha nini? Opposition is united against the current regime. Hakutakuwa na mgawanyiko katika mrengo wa upinzani vile wengi wanatarajia. Hawa wanaenda kufanya kazi pamoja. Kwa hivyo ni ishara tosha kwamba yale ambayo yanaendelea katika mrengo wa upinzani hakuna yule ambaye anaelewa. Na ikifika katika mwaka ujao wa 2026 2027, hapo mapema, mbivu na mbichi itajulikana wazi, haswa katika sekta ya siasa humu nchini. Lakini unajua siasa zinaendelea kuchukua mkondo mwingine. Nimeona katika mrengo wa serikali ukiendelea kuchekelea mrengo wa upinzani kwamba wameshindwa kuelewana. Nimeona tofauti hapa na pale, lakini Rigathi Gachagua yeye aliweza kujitolea na kustep down kuweka mwaniaji wa kiti cha ubunge katika eneo bunge wakilishi la Mbeere North. Akasema DCP haitawania kiti hicho ila tu kumuunga mkono yule ambaye ni Newton wa chama cha Democratic Party, chama cha Justin Muturi, ili wawe na candidate mmoja kuwania kiti hicho ili kushinda kutoka mrengo wa upinzani, kwa sababu wameona ikiwa wataenda kila chama katika mrengo wa upinzani wataweka mwaniaji wa kiti, inamaanisha ya kwamba hawatashinda. Kwa hivyo hili linaenda kufanyika tena katika uchaguzi ujao mwaka 2027. Martha Karua naye alisema ya kwamba yeyote ambaye atachaguliwa kupeperusha bendera ataungwa mkono na viongozi wote katika mrengo wa upinzani. What do you think? Je, unaamini matamshi ya Saitoti Toroma ambaye ni mwenyekiti wa chama cha Jubilee kwamba Jubilee na DCP wako pamoja, hakuna tofauti, hakuna shida miongoni mwao? Utaniandikia katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitatengeneza hapo baadaye. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tukaweze kusubscribe na sambaza hii kanda kwa umoja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook, ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. Kwaheri kwa sasa.